Vile vile unajua mnyama kishaona karibu nyama ipo karibu lazima itafune. Si mabingwa brother. Hata kwa makucha, hata kwa ngumi lazima aliwe, hata kwa kukwapuliwa. Ndo maana ya Simba ndo mnyama. Sasa brother, tumetoka Dar es Salaam tuanze kupita njia tunalialia tumefungwa. Ubingwa unogi brother. Sisi Yanga mkubwa. Mimi naitwa Saidi. Naitwa Saidi Sideboy, niko mpira pesa mikumi.
Mimi naitwa Obet Victor, natokea tawi la Uyole, Uyole Junction. Nilikuja hapa nilitegemea nitashinda, nichukue ubingwa, lakini nimepata sare. Nimefurahi kwa mara ya tatu mfululizo nachukua ubingwa, na mwakani nitachukua tena ubingwa.
Unaonaje mchezo wa leo na mlipocheza na Tanzania Prisons na mchezo mliocheza dhidi ya Mbeya City FC?
Mpira wa leo kiukweli ulikuwa ni mgumu. Tanzania Prison kipindi cha pili cha kwanza walituzidi kwenye kiungo. Sisi kiungo leo tulipoteana kabisa. Ila alivyoingia kipindi cha pili Chama kidogo pale kwa balance ikaonekana ndio game liko 50-50, lakini kipindi cha kwanza tulizidiwa.
Naitwa Nixon Festo Msigara, natoka Makambako. Mimi na furaha kwa sababu Simba imechukua ushindi mfululizo mara tatu. Kwa hiyo hata hii suluhu sisi hatuna shida kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo sisi tunajiamini kwa sababu mfululizo mtatu. Tunamshukuru Mungu kwa haya matokeo tuliyopata. Nashukuru sana.
Look, the status is the FA Cup. After FA Cup, we go to Champions League. So we have to go and prepare. There's nothing else we can do. But we are excited. We've won the match. We look forward to a big one. The big one is the FA Cup because this one is in the bag now. Yeah.
Last week you are going to play with Azam. So what is your strategy to play with Azam?
The strategy is a coach. I'm not a coach. I'm a CEO of the club. I must make sure I support the coach, support the players, support everybody. They must go and do their work. So we wish them well.